So big and everything seems.
Ndugu zangu wahitimu, leo hii dunia nzima inazungumza blue economy. Maana yake ni kwamba kwenye hii ardhi ya kawaida uchumi wote umeshatambulika. Watafiti wanazungumza kwamba ndani ya bahari kuna mamilioni ya uchumi ambao haujawahi kutambulika wala haujawahi kuonekana. Upo. Ujuzi mlioupata mkautumie vema kwa manufaa ya taifa letu na manufaa yenu binafsi. Tutambueni kwamba baharini kuna fursa lukuki ukilinganisha na nchi kavu. Nendeni mkachape kazi katika hatua yoyote inayofuata baada ya hapa. Tambueni kwamba taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla tunautegemea ujuzi mlioupata katika masuala ya bahari. Tumieni ujuzi huo katika kukuza uchumi katika ngazi mbalimbali kupitia fursa zilizopo baharini.
Kutunuku shahada ya uhandisi wa meli, yani Bachelor Degree in Marine Engineering Technology. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo wa 2017-2018 jumla ya wahitimu ni 22 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya uhandisi wa meli. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu ili kuwatunuku shahada ya uhandisi wa meli kama walivyoorodheshwa katika orodha. Abbas Saleh Mofi, Abdalla Mohamed Alwi, Abdalla Said Saif, Ali Zamir, Amran Godwin Mgois, Bashir Rashid Pundile, Hamadi Ali Hamad, Hassan Amid Abubakar, Isaac Remigius Komba, Ishaka Othman Hassan, Ivan Benson Anderson, John Steve Mush, John Wences Msuya, Jonas Rafael Joseph, Juliet Kemilembe Justinian, Kasim Juma, Mbonike Jackson Mwambalaswa, Mohamed Adam Mohamed, Revocatus Henry, Sauda Othman Makwaya, Wallace Kanto na wa mwisho ni William Gregory Kachemba.
I know this world seems so big and everything seems so out of reach. The sky is high and the walk is wide. You just don't know what you've got yet. It's in the palm of your hands. It's right in front of where you stand. If you believe, everything you dream will come true.
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa kufika siku hii ya leo. Nimepata bachelor yangu ya kwanza ya Marine Engineering. Pia vile vile ni machozi. Na washukuru wazazi wangu, na washukuru pia ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu kwa kunisomesha.
Tokea nikiwa mdogo mpaka leo hii nimepata bachelor yangu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kweli. Nitaanza kuwalisha madada zangu. Nitawalisha kwa pamoja wote wawili kwa sababu wote wana mchango mkubwa sana katika kusoma kwangu toka enzi hizo. Angekuwepo dadangu mkubwa leo pia angeonekana hapa, lakini bahati mbaya hajaweza kufika. Nampenda sana. Wewe utaki
Tunakaaje sasa?
hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Yeah. Ngoja nizungumze kidogo. Hawa watu wameni-inspire sana katika mimi kusoma engineering. Wakati niko darasa la 7 nilikuwa sijui hata PCM ni nini, lakini kwa sababu sister zangu wanaenda PCM nikawa na mimi natamani kusoma PCM. So thank you. Thank you. Hawa viumbe wawili yeah, hawa nimekuwa nao yani toka nikiwa mdogo, vinakuwa kuwa nini naviona ingawa sasa hivi wamenizidi zidi nini fresh. Lakini hawa nimewabeba, nimewachapa sana. Ni vitano mwanangu. Kwa hiyo yani tumekuwa hivyo, yani tumekuwa pamoja toka nikiwa mdogo mpaka nimemaliza form 4 ndo nikaja nikasoma huku Dar es Salaam, lakini toka zamani yani tulikuwa tunaishi pamoja. Mama yao ambaye ndo dadangu mimi ndo kanilea toka nikiwa niko mduchu, yani kindururu vile mpaka leo hii. So namshukuru sana yani, nawashukuru wanangu. Wanangu yani wanangu kabisa yani. Kwa hiyo maana ya watoto, sio wanangu washikaji, wanangu kabisa yani. Kwa hiyo kwa niaba ya Bimaza naomba niwalishe keki. Kwa unapenda kubwa ndogo?
Dada, dada. Dada huyo. Dada huyo, dada, dada huyo, dada, dada mlezi. Dada, watoto wa Nyasa
Aliyekuwa mama.
Hawa ni watoto wa sister yangu Pili Makwaya. Yeye pia ni ameniinspire sana katika kusoma engineering. Hehe, usione hivyo, umenikumbusha ni. Kwa hiyo nawapenda sana. Huyu mimi ni meneja wake vile vile pia katika masuala ya music, ku dance dance nini. Mimi ndo manager. Huyu mfuga paka mwenzangu, sijui karisi wapi, lakini pia anafuga paka. Kwa hiyo nashukuru sana, nawapenda sana. Hawa nilikuwa nao Tambaza, japokuwa wenyewe wameweza kumaliza kabla yangu, lakini sio kesi. Sasa hivi wote tuko levels. Sijatafuta nini? Huyu alikuwa roommate wangu, huyu alikuwa CBG, tulikuwa tunapishana pishana. Huyu alikuwa nani? Huyu alikuwa mshikaji upasua kichwa tu. Mbona vijisika vimeisha? Kwa niaba ya wanatambaza, kwa niaba ya washikaji wote, hawa ndo washikaji pekee ambao wameamua kuni na roommates wengine wote.
Single breath for granted. God forbid love ever leave you empty-handed. I hope you still feel small when you stand beside the ocean. Whenever one door closes, I hope one more opens. Promise me that you'll give faith a fighting chance. And when you get the choice to sit it out or dance,
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyofikia Sauda leo. Haikuwa kazi rahisi. Sisi kama madada, kama walezi wa Sauda, tulimpenda mdogo wetu na tulipambana kadri tunavyoweza mdogo wetu kufikia hapa alipofikia leo. Kwa niaba ya wazazi wetu tunakupa hongera sana sana, kwa sababu umejitahidi, sio kazi rahisi.
Mimi nimefurahi siku ya leo. Bishosti kakamilisha ndoto zake kwa sababu ametokea mbali, wengi wamebaki. Kwa hiyo mimi nampongeza sana. Kwa hiyo sasa hivi ana safari moja ya kwenda kutafuta ajira. Ajira ni nyingi, hata ujasiriamali, sio lazima uajiriwe. Unaweza ukaamua kuanza ujasiriamali, kuitumia elimu yako kivingine, utafanikiwa tu. Kwa hiyo usikae ukabweteka ukasubiria labda tu kije kile kile, na ukikaa ndani tu unasema unasubiria kuajiriwa mwenzangu, ajira haziji, maisha magumu huko nje.
Hongera mama mdogo, Mungu akubariki katika maisha yako ya baadaye.
Nashukuru sana, usome sana. Mimi nawashukuru wote ambao mmefika hapa siku ya leo kuungana nami katika shughuli yote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nashukuru Mungu tumemaliza salama. Naamini katika safari yangu ya mbeleni mtaendelea kuniombea, nami pia nawaombea wadogo zangu ambao bado hawajafikia hatua mimi nilofikia. Mungu awajalie na wenyewe wapate kufika siku moja, wafanyiwe sherehe kama hivi, wakate keki, wale wa enjoy. Wageni wengine wote, yani wote nashukuru sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa zawadi, nashukuru kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.